Naam, habari. Ni mimi mwalimu wako James mwana wa Filipo, nipo tena kwa mara nyingine kuendelea kukufundisha nini maana ya maisha au kukupa kodi ama password kiufupi. Sasa leo tupo na kitu kinaitwa time. Nini maana ya time? Au kwa lugha nyingine tunasema muda. Watu wengi wanasemaga unapoishi ni lazima utumie saa au ujue majira kwa wakati wote unachokifanya, yani muda. Sasa muda unaishi vipi? Muda uko hivi, na kuomba kuanzia leo uanze kutumia hivi, utafanikiwa katika maisha yako. Niamini mimi. Iko hivi, muda ni vile the way unapangilia majukumu yako. Kwamba napofanya, yani kwa mfano kama mimi ni mjasiriamali, asubuhi nakwenda kuhemea, narudi, nafanya maandalizi, napika, nafanyeje, muda fulani napeleka chakula na kwenda kuuza barabarani. Sasa hakikisha unaratibu muda wako wa maandalizi mpaka muda wa kazi na kufunga kazi yako. Then andaa ratiba ya muda mwingine, kwa mfano ya kufanya usafi na mazingira mengine. Then pangilia muda wako wote kamili wa mazoezi, wa kupiga mswaki, wa kujiandaa na kila kitu. Ukisha ratibu muda wako, hakikisha kila siku unapoweka weka alama. Ratibu muda wako vile vile, usikosee, usipitilize wala usipunguze, maana utakuwa umepoteza. Yaani muda haurudi nyuma bali unaenda mbele sasa. Kwa hiyo ni bora ukawa ndani ya muda, sio nje ya muda. Sasa nakushauri, ukinielewa vizuri utafanikiwa katika maisha yako, niamini mimi. Yaani ishi ndani ya muda, ratibu muda wako. Yaani vyovyote ukiwa huna kazi, ratibu muda wako wa mazoezi, wa kusoma vitabu, wa kusoma nini, wa kufanya homework, mazoezi. Maanake na mwanadamu kila siku na anatakiwa afanye mazoezi kuanzia dakika 15 hadi 30. Inatosha sana kuweka mwili wake fiti. Kwa ratibu na muda huo hata wa mazoezi, wa kujisoma, wa kusoma, wa kulala. Wa kulala pia. Maanake mwanadamu anatakiwa alale kuanzia masaa 8 na kuendelea. Basi na kurudi nyuma. Naomba hapo nielewe vizuri, hata kazi hivyo hivyo. Sasa ukiishi ndani ya muda, ukitumia maisha yako kuiendesha kwa muda, utafanikiwa sana. Naam, niamini mimi.